Naibu kamishna wa kaunti ya Laikipia Mashariki Patrick Muli ameonya wahalifu katika eneo la Segera dhidi ya kuvamia mali ya kibinafsi. Hii ni kufuatia uharibifu wa takriban kilomita 8 ya uzio wa umeme kwa shirika la maendeleo ya kilimo ADC katika shamba la Mutura huko Segera. Akizungumza katika eneo la Segera, Muli ameonya kuwa ni kinyume cha sheria kuharibu mali. Wakati huo wakazi wamedai kutengwa kwa nafasi za kazi na wafugaji wa eneo hilo na kufichua fursa hizo zilitolewa kwa wasio wakazi, na sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kuhakikisha wanapata nafasi za ajira kaunti ni umo.
Chunguza maneno ya security, na tunajua security inamaanisha nini.
Kazi hatupate, wa vijana wakiandikwa, wa vijana wetu waandikwi hawapati kazi, na wanaajiri watu ya nje huko pande ile ya huko nje. Sisi wa vijana wetu wako nyumbani, wamemaliza mashule, wanakaa nyumbani, hakuna kazi wako nayo.
Serikali tafadhali ni muingilieni kati juu yetu, tunataka kazi, tunalalamika sana, tunateseka, hatunakaa nyumbani, tumemaliza mashule unapata, lakini kazi ndio shida. Lakini ningeomba serikali ya kaunti ama ya Kenya mtuangalie nasi kama vijana ili tuweze tusaidike kwa hii tupate kazi.
Ambapo tulikuwa tunazungumzia wakaaji wa Tangi Nyeusi ambao iko Segera Ward, Segera location, ambapo tumekuwa na fence ya Mutara, ua ya Mutara iliharibiwa about a month ago, na tulikuwa nakuja tuongee na wananchi tuweze kuona jinsi tunaweza simamisha hiyo uhalifu, manake waliharibu about 8 kilometers fence, eh? Na tunaona kuna tukiwa na tuna hiyo fence, kuna shida ya wanyama pori ambao wataanza kusumbua wananchi. Tumewatayarisha kwamba hiyo ni mpango ambayo itakuja kuwasumbua wenyewe, na tumekubaliana kwamba hakuna mambo ya destruction of the fence, na ile ingine tumeongea mambo kuhusu jinsi security hapa tunaweza kuimprove.